Askari tu mahali pamoja.
Asanteni sana.
Ona, tufanyeni hivi. Wacha kamaliza. Yeye jitetea.
Sawa, asanteni sana. Mimi ni kijana wa Mount Kenya. Nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, makuzo wetu wa Kamba. Sisi usikuwe distracted na kuambiwa Wakikuyu ni wa kabila. Stephen Kalonzo Musyoka, nataka kuambia hivi. Sisi Wakikuyu tulichagua William Samoei Ruto na si mtu wa mlima 2022. Na tunaambiwa sisi ni wa kabila.
Ulikuwa kwa Raila.
Hii Nairobi tulichagua Sifuna. Tukaacha kijana wetu anaitwa Polycarp Igathe, kijana wa Chris Kirubi. I mean Sakaja. Tulichagua Sakaja tukaacha Igathe ambaye ni kijana we. So Stephen Kalonzo Musyoka umechezewa sana. Uliingia code NASA. Huyu jamaa anafanyanga hadi sheke na kuacha nje.
What?
Lakini sisi watu wa Mount Kenya, sisi ni makuzo wa Wakamba.
Ni mkabila.
Lakini nyinyi mmekuwa mkitutoroka sana. Kujeni tufanye kazi na nyinyi. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa deputy president ama alikuwa vice president wa Mwai Kibaki. Wakati baba alikuwa prime minister, wakati baba alikuwa anasumbua Kibaki akimuitisha sijui full, sijui full carpet, mkate sijui full. Huyu Kalonzo hakuongea. Waluhya pia nyinyi nataka mtufuate. Na chama ni DCP. Nataka kuambia Natembeya, shikilia mahali uko hapo.
Tena amerudi kwa Gachagua.
Wakati Kibaki alikuwa president, tulipata vice president kutoka Luhyaland, kutoka Luhyaland.
Kai.
Tukapata Moody Awori na tukapata kijana wa Marwa. Hawatu kutusumbua. Shida yetu kama watu wa mlima ni shida moja. Shida yetu kama watu wa mlima ni shida. Nataka Rigathi ushikilie. Wakati tunaingia election hatukuangi na chama formidable. Nataka kuambia pia watu wa Mount Kenya, chama ni moja. Hii Jubilee mnasema mnataka kuleta Matiang'i. Jubilee tuliwapea 10 fresh. Sasa wanataka ingine tena. Hii PNU iko pale mlima, tuliwapea miaka 5 ya Kibaki. Tena mnataka kudandia hapa. Chama ya mlima ni DCP ambayo ni ya Rigathi Gachagua. Na sijui kwa nini mnaogopa Rigathi Gachagua mkimwambia ni mkabila. Huyu Raila Amolo Odinga ameingia handshake ama unaitwa broad based. Ameweka wa familia yake yote kwa serikali.
Good ba.
Wewe umeanza. Ndio hivyo.
Kumbe unajua Wajaluo piga kura.
Huyu Raila ameweka Ooko, sijui kijana wa Oburu Odinga, sijui youth leader nani huyu wa Siaya ako kwa sika serikali. Hii serikali inaongozwa na Raila Amolo Odinga lakini inapotea. Na mimi nashangaa hivi.
Nani mkabila?
Nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi wa especially wa Luos. Acha niwaambie. Huyu William Samoei Ruto alikuja Mount Kenya. Tukapotea hata kwa Uhuru Kenyatta. Tukidhani sisi tumepata mfalme. Ati tumepata mtu ameokoka. Tumepata mcha Mungu. Lakini saa hii mwenye analia zaidi mtu wa mlima, kwa sababu ile kidogo tu.
Ongea bwana.
Kwa sababu ile shida tuko nayo hapa Kenya, ati Raila Amolo Odinga, I mean William Samoei Ruto ni kama ule kijana anakuja anachukua msichana anamweka mimba, wakati amezaa anapotea. Hivyo ndio alifanyia sisi watu wa mlima Kenya. William Samoei Ruto alikuja pale na kitu inaitwa ajenda mzuri sana, tukamwamini, tukaacha Uhuru Kenyatta. Akatuambia atachukua mtu wa chini ataenda juu. Ako wapi? Sasa sisi watu wa Mount Kenya tunapewa mahindi. Kapsaret huko kwake, anapeleka boda boda, pikipiki.
Piki piki.
Hizo pesa zinatoka wapi? Sisi wajinga bana.
Kisiagi huko bwana.
So nataka kuambia watu wa Mount Kenya hivi. Chama yetu ni DCP. Sisi watu wa Mount Kenya hatuendagi maandamano. Lakini this time lazima tufanye kitu inaitwa economic sabotaging. Hii mambo ya majani chai. Huyu William Samoei Ruto alitaka kuleta ujinga pale Mount Kenya, majani yetu ya mlima. Ai bwana, tupeni time. Hii majani yetu ya mlima Kenya isienda Ethiopia.
Hii ndio meeting.
Alileta mchezo pale. Nataka kuambia Gachagua hivi. Piga virimbi, tufanye kitu inaitwa economic sabotage. Hata sasa ni vitu mzuri sana. GDP ya Kenya 80% imetoka mlima.
2 minutes.
Like GDP 80% imetoka mlima.
Ni kweli bwana. Kahawa, majani chai.
Majani chai, kahawa, maziwa imetoka wapi? Lakini unaenda kujifanya, unaenda kuzunguka na watu wa Nyanza.
Hata mayai ya kuku bwana.
Hii samaki inaweza jenga nchi. Kuongea tu kweli. Tea is the nini? Hiyo ndio export ya kwanza.
Hata samaki iko Thika.
Sasa hata hiyo samaki si kiwanda iko Thika. Sasa kama unataka kutengeneza nchi na samaki, endeni mkafanya hiyo ni.
Hata kama hakuna leki. Inatolewa hiyo.
Lakini mzee wetu Raila Amolo Odinga, nataka nikukumbushe hivi.
Hiyo kiwanda tunatoa.
Wewe mwenyewe uliingia street ukatetea hii kitu inaitwa democracy.
Wewe Raila Amolo Odinga umefanyia mambo mingi nchi, kwa nini unataka kuharibia wakati unaishia?
Anadhea saa yenye ifanyi.
Wakati unamalizia Saidi unataka kuharibu. Unaharibu kwa nini?
Anadhea saa yenye ifanyi.
Tunakurespect sana Raila Amolo Odinga, lakini shida yako ni moja. Wewe wakati unaenda unajishikilia, unawacha watu wako nje. Sasa hivi familia yako yote iko katika serikali. Nimeona shule nyingine pale Siaya ilikuwa na Eric Omondi, inaitwaje hiyo shule? Lakini hapo watoto wanasomea katika shule ya matope na uko kwa handshake.
Ni robota inakula watoto.
Hapo hapo Siaya. So nataka kuambia serikali ya nataka kuambia Wamunyoro hivi.
Oya, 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 oya.
Nataka kuambia Wamunyoro hivi. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka nao mashemeji wetu Wakamba, lazima tuwasupport Wakamba. Lazima Waluhya waingie katika gemu yetu. Hawa Waluhya walitupea kijana wa Marwa, wakatupea Mundi Award, tumefanya nao kazi.
Piga mdomo.
Hawa Wakamba walitupea Stephen Kalonzo Musyoka wakati baba alikuwa analalamika katika mambo ya handshake.
Dadi,
So hao Wakamba msithubutu kutoka katika Wamunyoro. Lazima tuwasupport na hiyo ni yetu.
ita masaje.
Kama tulisupport William Samoei Ruto, hatuwezi shindwa kutafuta makuzo wetu hapa Wakamba.
Chape huyu jamaa ache ujinga. Sajeti gani?
Asante sana.
Huyu jamaa anaita ita masajeti wale, huyu jamaa huyu analeta ujinga hapa.
Bwana amemaliza kweli?
Msanii ndio.
Sawa.